Willy Lusige na taarifa hiyo. Kutoka Kakamega turudi hapa Nairobi ambapo kongamano la watengenezaji filamu maarufu kama Kalasha linaendelea kwa siku ya pili hivi leo hapa jijini Nairobi. Tunajiunga na mmoja wa washiriki katika kongamano hilo ambaye ni Cosmas B. Huyo ni mtengenezaji na pamoja vile vile ni mwelekezi wa filamu. Cosmas, karibu sana kwenye Leo Mashinani. Hebu tueleze ni nini haswa madhumuni ya kongamano hili?
Asante sana Lofty. Kalasha International Film and Market ina deal na wanafilamu na watu wenye wako kwa TV katika nchi yetu ya Kenya na international pia. Ni kongamano yenye inaleta kila mtu hapa wakuje tusherekee ni nini inawezekana katika filamu hapa Kenya na pia ku create opportunities ya stakeholders in the film industry to connect and probably to connect and pitch ideas to others.
Cosmas, wengi wamekuwa wakijiuliza tangu jana kwamba tofauti ya kongamano hili na zile tuzo.
Lofty.
Wengine walidhania kwamba kongamano hili ndio mnatoa tuzo. Hebu fafanua na utofautishe kati ya zile hafla zenu za tuzo na kongamano hili.
Sasa Kenya Film Commission imedivide kongamano mara mbili. Kuna Kalasha International Film Festival yenye ilifanywa last year, na hiyo ndio ilikuwa inatoa tuzo kwa wanafilamu na wenye wako kwa television industry. Sasa hii ni market ya kuwapea nafasi wanafilamu ndio waweze ku pitch ideas to producers and every other person mwenye ako interested in the film industry. The other thing pia yenye inaendelea hapa ni kwamba kulikuweko na competition yenye Ministry of ICT under Joe Mucheru walianzisha ya kutafuta a script yenye watatoa kama serikali, kama movie yenye itaonyeshwa palipote hapa Kenya, yenye itaproduciwa hapa Kenya. So kwa juzi sasa wali unveil the nominees, watu wenye 20 wenye wataweza kufunzwa kuandika filamu na filamu yao inaweza nunuliwa ndio Kenya itoe. So hiyo ndio difference ya Kalasha International Film Festival yenye ni award ceremony na hii yenye ni market yenye filmmakers wanaweza sell their ideas to potential producers among others, ndio waweze na pia inakuwa an opportunity ya filmmakers ku network so that they can find opportunities for production, for distribution, for marketing and also for pitching so that also wanaweza pata financiers wenye wanaweza wa finance. So hapa kwa hii kongamano tuko na from TV stations including KTN yenye tunaona leo hapa. Tuko na DSTV, tuko na local filmmakers na local production houses apart from watu wenye wametoka mashule, like nimeona stand ya USIU hapa na wengine wenye wako interested in filamu. So kongamano hili ni la maana sana hapa Kenya kwa sababu inaleta kila mtu. Is the only one hapa Kenya yenye inakutanisha hawa watu wote wenye the players in the film and TV industry in the country. Asante sana.
Na Cosmas, mbali na watengenezaji filamu hapa Kenya, mmelita kongamano la Kalasha la kimataifa. Ni nchi gani ziko hapa Kenya, watengenezaji filamu gani mashuhuri tajika ulimwenguni ambao wamefika leo hapa KICC?
Hilo sina jibu kwa sababu mimi nimekuwa one of the exhibitors, lakini jana niliweza kuona representative kutoka French Embassy jana jioni when we were waiting to watch a movie yenye ilitoka Nakuru County, na watu kutoka Laikipia County, nimeona watu kutoka Nakuru County na other counties wenye wamekuja kuonyesha production zao.
Na Cosmas, changamoto moja ambayo huwa mnataja watengenezaji filamu ni ukosefu wa soko. Nyuma yako naona kuna bango pale la Burudani TV ambayo ni runinga ya Standard Group hapa anapofanya kazi na ni mojawapo ya soko, lakini bado mwalia hakuna soko. Kwa nini mnashindwa kupata masoko ya kuuza filamu zenu?
Tunashindwa kupata soko ya kuuza filamu letu hapa Kenya kwa sababu hatuja promote the film industry hapa Kenya ifikie watu wa Kenya wenyewe hawawatch filamu zote zetu, na hii inatokana vile kwa sababu watu wengi wana watch TV, for example, na kwa sababu tuna watch TV tunapata kwamba TV station zetu bado zinaonyesha productions kutoka Nigeria, kutoka Mexico, kutoka other countries. They have not yet find a way aired our production so much. Lakini ukikuja kwa private sector na kwa mashule saizi, kitu yenye inaendelea ni kwamba ministry imejaribu sana Kufanya watu wajue kwamba kuna filamu mingi hapa Kenya. So Kalasha is an example. Pia tuko na festivals ya mashule yenye saizi itaendelea huko Kibabii, yenye itakuwa inaonyesha mamovie zenye zinaproduciwa na educational institutions. Apart from that, sasa kuna local producers wenye wanajaribu ukienda Kisii County, ukienda Eldoret County, Uasin Gishu County, ukienda Nakuru County, hapa Nairobi pia unapataka kuna premiere ya mamovie, na hizi ni mamovie zenye zimetengenezwa na Wakenya local filmmakers. So bado hatuna very very strong distribution channel, lakini kama players in the media industry, the major TV stations, kama zingekuwa zinaonyesha movie zetu, at least watu wangekuwa wanaelewa kwamba kuna movies mingi hapa Kenya. Lofty, probably nikwambie, Kenya saizi inatoa karibu 1000 productions every year. Last year tulikuwa na over 1000. This year najua tutatoa over 1000, lakini ukiuliza Mkenya yeyote ajui hata kwamba mamovie zinatolewa hapa Kenya na Wakenya. So tunataka hiyo support especially in the media industry because media ndio at least wanainform watu kwamba ni nini inaendelea. Na ningependa kushukuru sana KTN kwa sababu hao at least wako live hapa na wanaweza kusema kwamba kuna hii kongamano. Watu wengi wamepiga simu sana wakiuliza nini inaendelea KICC, na ni kwa sababu I think wamekuwa wakiwatch KTN News.
Shukran sana. Huyu ni Cosmas B ambaye anatu